Karibu kwa taarifa zetu, mimi ni Mashirima Kapombe. Mali ya thamani ya mamilioni ya fedha inaendelea kuteketea katika moto mkubwa ulioanza mapema leo kwenye soko la Gikomba hapa jijini Nairobi. Wazima moto walijaribu kila mbinu ya kuzima moto huo alfajiri nzima. Moto huo ulianza upande wa soko la samaki na mboga mwendo wa saa 9 alfajiri. Kufikia sasa moto huo ulikuwa ukiendelea kuwaka katika baadhi ya sehemu za soko hilo. Kumekuwa na madai kwamba huenda moto huo uliwashwa kimakusudi. Hii sio mara ya kwanza kwa soko hilo kuteketea. Takriban kila mwaka mkasa kama huu hushuhudiwa katika soko hilo. Serikali kupitia waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri imetangaza kuanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo.
Pius, Pius.
Tukisalia na hayo, Rais Uhuru Kenyatta ameamrisha uchunguzi wa haraka kubaini chanzo cha moto ulioteketeza soko la Gikomba. Rais ameonya kwamba hatua kali itachukuliwa dhidi ya yeyote atakayepatikana na hatia ya kuhusika. Akihutubu akiwa eneo la Maua, kaunti ya Meru, Rais amesema serikali itajenga upya soko hilo ili kuwawezesha wachuuzi kuendelea na biashara zao. Rais ambaye ameandamana na naibu wake William Ruto vilevile amewapongeza wenyeji kwa ushirikiano wao katika kusuluhisha changamoto kunradhi zinazoathiri kilimo cha miraa.
Raila ni mkora, Uhuru muzike, mpeleke koti, huyo huyo huyo. Asanti ndingere nimpeni bwana. Hamoto wa Ruto moto, hamoto wa Kiraitu moto, hamoto wa Munya moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Uhuru, akatoroka huyo.
Tuye na rigererwe apatiwe miraa turite twike Amiru turi amwe.
Watu wa Laare, mnajua tarehe
Kwingineko, hali ya mshike mshike ilishuhudiwa katika miji kadhaa humu nchini kufuatia maandamano yaliyoandaliwa na muungano wa NASA ili kupinga kuwepo kwa baadhi ya maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kabla ya marudio ya uchaguzi tarehe 26 mwezi huu. Kiongozi wa NASA Raila Odinga ambaye alikutana na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati siku ya Jumanne amesema kuwa hatoshiriki uchaguzi huo iwapo utaendeshwa na maafisa wanaosemekana kuvuruga uchaguzi uliofanyika Agosti tarehe 8. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa jijini Nairobi. Mapema leo waandamanaji wa NASA walipatana ana kwa ana na kundi linalojiita Nairobi Business Community katika maandamano ya leo dhidi ya maafisa wa IEBC katikati ya jiji la Nairobi, wakiongozwa na baadhi ya viongozi wa NASA akiwemo mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris. Wafuasi wa NASA walitoa malalamishi na misimamo ya kulishuku kundi la waandamanaji hao wanaunga mkono Jubilee kuvuruga maandamano yao ya amani. Kwa upande wake, kundi hilo lilidai kufanya lolote lile ili kulinda biashara zao. Polisi waliyakabili makundi hayo pinzani kwa kutumia vitoza machozi.
Hatuna business community Nairobi. Yale tunaona ni Mungiki Nairobi. Ukiangalia masura zile tuko nazo katika archives zile tumekuwa nazo, wale sio sura ya biashara, lakini ni sura ya Mungiki, maadui.
Yenyewe hakuna Mungiki amekuja. Ni mimi kama mimi ni fundi wa chuma, unaona? Na mimi kazi yangu Yenyewe siwezi penda ikuje vurugwe na mtu. Venye tu mimi siwezi enda kuvuruga business ya mtu.
Ni NGO, ni wanabiashara wengi wameshikana, wakaona na association, wakaona wa protect biashara zao.
Mimi ni mwana business community, niko na stalls hapa Moi Avenue, na Moi Avenue wamekuja wakavuruga na wakaibia watu wengine. Tunasema maandamano si mbaya, wafanye a peaceful demonstration.
Kwa nini watu wa Jubilee wanafanya maandamano ya amani na wanaprotectiwa na hawatupiwi tear gas mpaka wanatuma message zao?
Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Lofty Matambo ambaye yuko katikati mwa jiji la Nairobi. Lofty, hali iko vipi kufikia sasa katikati mwa jiji? Je, maandamano yanaendelea ama wameamua kupumzika?
Naam, asante Mashirima. Kama unavyoona nyuma yangu tayari biashara zimerejea kama kawaida, magari yanapita, magari binafsi, tofauti na tulichoshuhudia hapo awali katika saa moja iliyopita hivi. Manake ilikuwa hali ya mshike mshike, mguni ponye kwa waandamanaji wa NASA wakati walipokabiliana na hawa wanajubilii. Tumeshuhudia magari yakiingia hapa na waandamanaji wa mrengo pinzani na kuweza kuwashukisha katika barabara hii ya Muindi Mbingu, na punde wamekabiliana, lakini vitoza machozi vimewatapanya. Na kilichotarajiwa Mashirima, ni kwamba wale vigogo wa NASA wangekuja mpaka katika jumba la Anniversary, lakini tumekita kambi pale, hawakufika, isipokuwa baadhi tu ya viongozi wa bunge wa NASA kama Simba Arati ambaye amefika. Tulikuwa na Rosa Buya ambaye ni mwakilishi wa kike wa Kisumu, na vile vile Esther Passaris mwakilishi wa kike wa Nairobi, ambao wameongoza waandamanaji wao kutoka pale wakaelekea hadi mzunguko wa bustani ya Uhuru na kuweza kuwahutubia wananchi wao kwa ufupi tu ama kwa uchache, tena wakaweza kuondoka na hivyo kuifanya hali kurejea kuwa ya shwari. Tumesubiri labda kupata taarifa yoyote kutoka kwa vigogo wa NASA iwapo ni kwa nini hawajajitokeza kuwahutubia wafuasi wao, lakini bado hadi sasa Mashirima, ila kwa kweli hali imerudi shwari, isipokuwa kuhesabu hasara tu hapa na pale kutokana na kufunga biashara zao kwa hawa wanabiashara wengine, mbali na lile kundi linalojiita Nairobi Business Community kwa saa nyingi zaidi ya saa 3 hivi asubuhi ya leo Mashirima.
Na kauli ya viongozi wa NASA ambao mlikuwa nao, hali yao ilikuwa vipi ama hisia zao zilikuwa gani wakati ambapo walikutana na waandamanaji pinzani wa Nairobi Business Community?
Kwa mfano tuliyekumbana naye Ima Faima na hawa viongozi makundi la Nairobi Business Community ni Esther Passaris, mwakilishi wa kike, pamoja na Rosa Buya ambao walikabiliana na kujadiliana wakisema hawataki maandamano yafanyike katikati ya jiji. Hawa ni Nairobi Business Community, huku hawa viongozi wawili pamoja na wafuasi wao wakisema wana haki ya kuandamana, na vile vile hisia zao na matamshi yao ni kwamba hili si kundi la wanabiashara, lakini wavurugaji amani, wakisema kwamba ni kundi haramu ambalo limetumwa kuja kuvuruga maandamano yao ambao wanadai ni amani. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa misimamo yao hadi mwisho, na wakasema hawatosita, wataandamana hadi wanachokitaka, kama walivyotaja kwamba wale maafisa wa IEBC ambao hawataki wasimamie uchaguzi huu wasiwepo. Kwa mfano Esther Passaris ametoa kauli kwamba wanashuku na wanajua kwamba wanachotaka wana Jubilee ni kwamba hali ibaki kama ilivyo hadi uchaguzini tarehe 26 Oktoba ili kwamba washinde tena. Kwa hivyo misimamo yao ni kwamba iwapo hakutakuwa na mabadiliko katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, basi huenda hili likawa ni jambo la afueni kwa Jubilee kwamba itaweza kushinda uchaguzi huu. Kumbuka hii vuta nkuvute bado ipo Mashirima, kwa sababu matakwa ya NASA kama wanavyosema bado hayajafikiwa. Siku mbili zilizopita wakawa ni wawe na mkao IEBC na NASA pamoja na Jubilee, lakini NASA wakajitoa na hivyo wakasema hatuko katika yale mazungumzo, kilichoafikiwa sisi hatukijui, lakini tunataka kwamba matakwa yetu ni yatekelezwe. Wachapishaji Algurea hatuwataki, Otimofo hatuitaki, na vile vile maafisa wa IEBC wapatao 12 waondoke. Mashirima, hizo ndo kauli za hawa viongozi siku ya leo.
Na Lofty, wamekuwa wakisema kuwa haya maandamano ni ya amani, lakini tumemwona mwanamke mmoja hapo ambaye anasema kuwa ana duka katikati mwa jiji ambapo anasema wameporwa kwa njia moja au nyingine. Je, upande wa NASA wanahakikisha vipi kuwa sio waandamanaji wao ambao wanahusika katika visa hivi ambavyo vinaripotiwa?
Naam, huu ni mchakato mgumu kwa sababu wale wanaokuja kuandamana kusema kweli wengi ni vijana ambao wako na nguvu moto, wako na damu moto, na Sikuona mimi kama nilivyoshuhudia wakisukumana hapa na pale kwamba kuna mikakati kabambe ya kwamba andamaneni mwanzie hapa paka pale, tutafunga hapa na pale, lakini ni kwamba wote wamemwagika tu pale. Na kumbuka hawa watu kinzani wakishapatana hivi basi inakuwa ni kama ni vilipuzi viwili vimepatana. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto pale ya kuweza kuwadhibiti hawa waandamanaji wao. Lakini hisia zingine ambazo zimetoka Mashirima, manake nimezungumza na hili kundi la Nairobi Business Community, nikazungumza na waandamanaji wa NASA na vile vile wanabiashara wengine ambao nimeona wakifunga maduka yao. Na wengi wa wale wanabiashara waliofunga maduka wanasema hawajajiunga na lile kundi, wengine wanasema hawalifahamu, wengine wanasema pia wameathirika na haya makundi mawili, kwa hivyo hao wako kando. Kwa hivyo nafikiri hapa kati ya haya makundi mawili yanapozozana hakuna mpangilio kabambe, na labda huu mpangilio pia unavurugika kutokana na hawa wawili kuweza kugongana. Vile vile tumekuwa na hisia za wananasa wanasema hawana shida na wanajubilii kundi la wanabiashara Nairobi kuandamana, lakini watafute siku yao kando na siku ya leo Ijumaa ambayo NASA labda waliichagua kuwa ni yao. Wanawaomba wakatafute labda kibali kutoka kwa idara ya polisi wafanye maandamano yao kupinga maandamano ya leo na wala yasigongane siku moja siku ya leo Ijumaa. Mashirima.
Naam, asante sana Lofty Matambo hapo kutoka katikati mwa jiji la Nairobi akiwa anatueleza hali ilivyo. Lakini pia katika taarifa hiyo hiyo tumeweza kupata taarifa kutoka kwa afisa mkuu mtendaji wa muungano wa NASA Norman Magaya, ambaye sasa inaonekana kuwa maandamano wiki ijayo yatakuwa siku tatu, sio tu Jumatatu na Ijumaa, bali itakuwa Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na katika taarifa hiyo ambayo imeweza kutumwa ama ni barua ambayo imetumwa kwa kamanda wa polisi hapa jijini Nairobi Bwana Japheth Koome, NASA imeweza kusema kuwa watahakikisha kuwa maandamano ya wiki ijayo yatakuwa ya amani na kutakuwa na watu ambao watakuwa wanahakikisha kuwa hakuna vurugu ambayo inatokana kutokana na maandamano ya NASA. Ndio taarifa ya hivi sasa, ambapo sasa NASA itakuwa na maandamano siku tatu wiki ijayo, sio tu Jumatatu na Ijumaa, bali pia katika siku ya Jumatano. Tuelekee kwingineko ambapo mjini Kisumu wafuasi wa muungano wa NASA nao walijitokeza kuandamana kupinga tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kinyume na hali ilivyokuwa siku ya Jumatatu, maafisa wa polisi hawakukwaruzana na waandamanaji hao. Tukisalia na taarifa hiyo, hebu tuangalie picha za jinsi hali ilivyokuwa katika eneo hilo. Maandamano katika kaunti ya Samburu yalisimamishwa kwa ukosefu wa idhini ya kuandamana. Afisa mkuu wa polisi eneo la Samburu ya kati ya Bagaro Guyo aliwaamuru waandamanaji kuondoka eneo walilokongamana nje ya hoteli ya Maradadi. Guyo aliwaeleza kuwa polisi hawakufahamishwa kuhusu maandamano hayo, huku baadhi ya waandamanaji wakihisi hatua ya kuwazuia kuandamana imechochewa na siasa.
Sisi tukiwa fraternity ya NASA hapa Samburu tunasikitika na tumeghadhabishwa sana na hatua ya polisi wa hapa Maralal kutawanya demonstration ambayo ilikuwa peaceful. Na Wakenya katika katiba yetu wako na haki ya kufanya demonstration ambayo ni peaceful na watoe malalamiko yao kwa ofisa ama kwa idara yoyote ya serikali ambayo inahusika. Na sisi tumeghadhabishwa sana kwa sababu bila notice yoyote wamekuja wametawanya na kukataza watu kufanya demonstration ambayo ilikuwa peaceful demonstration to the IEBC, kuambia kwamba hatutaki kufanya elections bila reforms.
Mjini Bungoma hali ilikuwa hivi, huku wafuasi wa muungano wa NASA nao wakijitokeza barabarani kutii amri ya muungano huo ya kuandamana kushurutisha mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi IEBC. Maandamano hayo pia yalifanyika mjini Kakamega ambapo wakazi walifanya matembezi wakibeba mfano wa jeneza hadi katika afisi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili kuwasilisha maombi yao. Kwingineko, baadhi ya viongozi wa Tharaka Nithi wamekosoa hatua ya NASA na wakereketwa kupinga mswada wa mabadiliko katika sheria za uchaguzi. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Muthomi Njuki, viongozi hao wamedai kuwa mabadiliko hayo yataimarisha jinsi uchaguzi utakavyosimamiwa. Aidha, wamesisitiza kuendelea na kampeni za kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta.
The law. If you are the returning officer, if you are the PO, and you do not do your work, you need to be punished. This election starts and ends at the polling station. We need to fix the polling station. We also need to have a succession plan in the leadership of IEBC. Chebukati is an ordinary human being like Kareke Mbiuki. He may sleep, he may not wake up, God forbids. What will happen? The country will be in another serious constitutional crisis. So you are saying, when it comes to the hierarchy leadership of IEBC, let us have a successor, an automatic successor. The chairman is not there, the vice can be taken over. If the vice is not there, then among the other commissioners, they can be able to fix.
Tupatiwe nafasi on the 26th of October, we repeat the same decision that we make again. And I'm on the front line as the chairman of the campaign team of all the Jubilee arms in this county to lead the campaign of Uhuru Kenyatta and William Ruto. And I'm not ashamed. Wale civil servants tunawaambia wasifanye siasa. Mimi ni governor, nimechaguliwa na siasa, na nasema mimi nitafanya siasa mpaka tupigie Uhuru Kenyatta kura tena tarehe 26.
Tukiachana na hayo, mwakilishi wodi wa Kinyoro Ronald Mugosu anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya kibinafsi ya Cherengani katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kuugua kufuatia kinachodaiwa ni kutiliwa sumu kwenye chakula mjini Kitale. Alikula chakula hicho mwendo wa saa 8:30 katika hoteli ya Makuti. Muda mfupi baadaye alipelekwa hospitalini baada ya kuanza kuhisi maumivu. Baadhi ya waandishi wa habari akiwemo mwandishi wa runinga ya K24 alipokonywa kamera na ikaharibiwa na wahudumu wa hoteli hiyo. Kulingana na Daktari Emmanuel Kiprop, mwakilishi huyo anaendelea kupata nafuu. Uchunguzi unaendelea huku washukiwa wanne wakizuiliwa na polisi mjini Kitale.
Nyonga. So nikasema hii ni nini? Mbona nakula sasa vitu kama vichuma? Nikumulika hivi, nikachukua simu, nikawakisha tochi kwa simu kumulika, nikaona hii ni vitu gani? Nikaona ni steel wire.
Thereby feeling abdominal pains, headache, he was rushed here. We examined him and found to have suffered from food poisoning with other associated symptoms. So immediately put him on medication, and he's now doing well, though we are yet to conclude and be sure and certain that he'll be okay.
Mwanamke mmoja amefariki katika ajali ya barabarani kwenye barabara ya Kangari, eneo bunge la Kandara. Susan Wairimu mwenye umri wa miaka 68 ambaye ni mamaye mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege alifariki jana wakati wa kupokea matibabu katika hospitali ya Githumu. Mume wake Chege Mutema mwenye umri wa miaka 75 alijeruhiwa vibaya katika ajali hiyo na anapokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini. Ajali hiyo ilitokea pale gari lao lilipogongana ana kwa ana na gari la United Sacco mjini Murang'a. Waliokuwa kwenye gari hilo la Unitas nao wanauguza majeraha ya ajali hiyo.
Gari wakati zilikutana zilikuwa zina negotiate kona, kwa hivyo moja iliweza kutoka kwa laini yake ikaweza kwenda kwa laini ile ingine, ndiposa zikagongana head on collision, and in the process tuliweza kumpoteza mama wa mama wa kaunti. Baba pia aliweza kuumia akapelekwa Githumu hospitali, na vile tunaongea hivi amekuwa referred Aga Khan Nairobi. Kwa ile gari ingine kulikuwa na occupants wa sita, wawili wameweza kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, wanne wamekuwa na serious injuries.
Kwingineko, kampuni ya Kenya Power katika eneo la kati imekiri kuwa wateja hukabiliwa na matatizo ya mara kwa mara, lakini imeahidi kuwahudumia kadri ya uwezo wao. Usimamizi wa Kenya Power eneo la kati umesema haya wakati wa sherehe za kuadhimisha juma la huduma za wateja. Maafisa wakuu wa kampuni hiyo eneo la kati wamesema wameboresha teknolojia ili kuweza kutoa huduma mwafaka. Ili kuwatunukia wateja, kuna zawadi mbalimbali zinazoshindwa na wateja zikiwemo pasi, taa, vifaa vya jikoni na kadhalika.
As Kenya Power, we are committed to excellent customer service. I know that we have our challenges, but we are doing our best to make sure that our customers are well served, especially to do with the quality of supply. The company has put a lot of money to improve our lines. Most of the complaints from our customer is when they don't have supply. And we are doing a lot towards this. And we have even changed a bit of our structure now in terms of making sure we have what we call feeder-based business units.
We know we have challenges with our network, but we have done everything possible and we are still improving our network to make sure that our customers are well served throughout.
One of the things that we are doing for the customers as we celebrate them is that, as you can see, we have our customers waiting to pay their bills. We select a number of customers and we pay their bills a certain amount of money.
Mtazamaji, naomba uniruhusu nivute pumzi, nitarejea hivi punde na taarifa zaidi. Usiondoke.